Kwa ushahidi ningeomba unipe dakika 5 nimtume kijana ili aende akamwite mzee wa miaka 95 ambaye amepasuliwa ukucha na vijana wako juzi siku ya kuja kutuvamia na kuchapa chapa mabomu. Na hilo mpaka leo hivi mzee yule hajapata huduma. Mkuu wa wilaya yupo, OCD yupo. Hapa ningehitaji nibainishie Mheshimiwa Naibu Waziri, OCD na mkuu wa wilaya ndani ya wilaya mkubwa nani kicheo ambaye anastahili kutoka, ikawa na muaga mwenzake kwamba mimi naomba idhini niende sehemu fulani kwenye operation. Kwa sababu kama itakuwa mkuu wa wilaya ndo mkubwa, inakuwaje OCD anaunganisha safari zake bila kupitia kwa mkuu wa wilaya akatoa taarifa hizo? Kwa hiyo ningeomba fursa hii unipe nafasi nimtume kijana aende akamchukua yule mzee. Umuoni mwenyewe mzee. Mzee wa watu anachapwa bila huruma. Hebu niulize kwamba jeshi la polisi lilikotoka hawajawaacha wazee ambao wanawakuta huku kijijini ikawa wanasurubu bila sababu. Mzee maskini kama huyu miaka 95 kweli ana mamlaka gani ya kuweza kufanya uhalifu wa kuchukia polisi mpaka anaadhibiwa bila sababu? Kwa vile kilio changu mimi, Mheshimiwa Naibu Waziri, jeshi la polisi sio rafiki kwa wananchi. Takriban miaka iliyopita nimewahi kusoma darasa mpaka kumaliza darasa 7. Kuna vitabu ambavyo ilikuwa tunagawa mashuleni kwamba daima nitaiheshimu polisi. Kwa kuelewa kwamba ilikuwa tunaletewa elimu ya polisi, tuiheshimu polisi na tujue mazingira ya polisi ikoje. Lakini jeshi lako la polisi kwa Tandahimba hii wilayani sio rafiki na mtu wa Chikongo.
Jeshi la polisi walifanya vurugu, hawakufanya ulinzi. Kwa sababu nasema wamefanya vurugu kwa sababu wangekuja moja kwa moja mpaka ofisi ya serikali ya mwenyekiti au mtendaji. Mwenyekiti au mtendaji, tumekuja kuna 1 2 3 4 5. Kuna nini hapa? Lakini walichokuja wao sasa kufanya mambo yasiyo niliyojisikia mimi wakati na mwenyekiti, maana yake nimeonewa sana kama mwenyekiti. Lakini pia wananchi wangu walivyorudi, waliokamatwa walipotelewa na shilingi milioni 6,600,000 na shilingi 75,000 72. Umechukuliwa na jeshi la polisi. Na mimi nina hakika kwa sababu sikushirikishwa na polisi. Kwa sababu ningekuwa nimeshiriki nadhani ningekuwa nisema hapana au ndio. Lakini kwa sababu hakunishirikisha, Mwenyezi Mungu atujalie nafasi niombe nitumie. Lakini waziri, ninaomba niweke kwenye ulinzi zaidi kwa sababu lazima niseme kile kinachoumiza kwenye maeneo yetu ya kijiji. Ushirikiano wa polisi na wananchi ngumu Tandahimba. Moja kwenye maeneo yangu lazima nizungumze kwenye maeneo yangu, niekelwa sana na wana watu hao. Kuja kwenye
Kwenye kufanya operation yawezekana kuna watu wamefanya ndivyo sivyo, hilo nalo lina nafasi yake ya kuchukuliana hatua, lakini tunataka pia na kijijini hapo paendelee kuwa salama, si ndio? Kwa nini hili lilitokea? Mheshimiwa Naibu Waziri, ukanda huu ni ukanda wa doria. Tunafanya doria mara nyingi, vikosi vyetu vinafanya doria mara nyingi kwa lengo la kuzuia wanaotoka Msumbiji au wanaokwenda Msumbiji kwenda kuongeza nguvu. Kwa maana tunaamini wanaokwenda Msumbiji wako wanaokwenda kwa lengo la kwenda kuongeza nguvu kwa wahalifu, na wanaotoka Msumbiji wako wanaotoka wahalifu wanaokimbia operesheni zinazoendelea kule Msumbiji. Kwa hiyo eneo hili lina doria za kudumu. Lina doria ya polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Sasa tarehe iliyotajwa, kuna vijana walikuwa mtoni. Hawa ni waendesha mitumbwi. Walivyowaona askari waliokuwa doria wakakimbia. Kati ya wale waliokimbia, mmoja walienda uelekeo wawili, wengine huku wengine huku. Wale waliokimbia wakati wanarudi, mmoja akamwambia mwenzake ngoja nikaoge. Ngoja nikaoge, hakurudi tena. Sasa badala ya kuangalia ni mbinu ipi sahihi itumike kumtafuta, ndugu zangu hawa wakaingia kwenye ushirikina. Ndipo hapa palipokuja kuharibika na kuharibu taswira kati ya wao na polisi. Wakaingia imani za kishirikina kwamba huyu kijana aliyepotea awali alikuwa anaendesha mtumbwi wa mama mmoja anaitwa Zwahibu Nasoro au Mwalimu. Kutokana na imani hiyo wakamkamata yule mama, wakawaita na waganga wa kienyeji. Sasa mazingira haya yaliyopelekea kila aliyekuja kiangalia, sio wote of course, ni timu ya vijana ilifanya hii kazi. Kila aliyekumganga naye kuja kiangalia mazingira sasa, ili alijakaa lenyewe. Ikafika mahali wakamlazimisha mtendaji wa kijiji aandike barua ya kuruhusu shughuli za uganga zifanyike hapa kijijini.
Sasa katika hali ya kawaida hakuna mtendaji mwenye uwezo kusema naruhusu hawa lambalamba wafanye uchunguzi wabaini huyu mtoto amepotelea wapi, kwa sababu dakika za mwisho wote tunafahamu waganga wengi wa kienyeji si wa kweli.
Haiwezekani mzee kama huyu aumizwe, haiwezekani kabisa. Na si mzee tu, si jukumu la jeshi la polisi kupiga watu ovyo ovyo bila sababu. Kwa hiyo wananchi, hilo jambo mimi nataka niwaahidini kwamba tutalishughulikia, tutafanya uchunguzi tuone wale askari wetu wachache waliohusika na kutekeleza majukumu yao kinyume na taratibu, tuweze kuwachukulia hatua. Kwamba kwa ujumla jeshi la polisi na serikali, sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia jeshi la polisi, hatutakubali kamwe jeshi la polisi badala ya kutekeleza majukumu yake ya msingi ya kuwalinda wananchi na mali zao liwe sasa ni kero na adhabu kwa wananchi. Hilo haliwezi kukubalika. Lakini hawa nao si malaika, si ndio jamani? Hatusemi kwamba kuna baadhi ya askari wetu waliokuwa wana matatizo ya kimaadili, hilo hatujakataa hata siku moja. Na kwa askari wengi kila mwaka tumekuwa tukiwashughulikia, aidha kwa kuwafukuza kazi, kwa kuwashtaki na wengine mpaka kufungwa magerezani kutokana na kutekeleza majukumu yao kinyume na taratibu, ikiwemo kuonea wananchi. Kwa kama kuna kitu cha kwanza kabisa ambacho hatuwezi kukiruhusu ni kitendo cha askari yoyote kuonea mwananchi. Na mimi nataka niwahakikishie katika hili tutalifuatilia tujue, kwa sababu kama dhamira ilikuwa ni njema, ambayo mimi nataka niwapongeze sana jeshi la polisi kwa kuona kwamba amani inavunjika katika eneo hili, wakaamua kuja kufanya utaratibu wa kuizuia. Na lazima wahakikishe wanapolinda amani wailinde kwa mujibu wa miongozo ya jeshi la polisi, na miongozo wao wanajua ni wakati gani watakuwa tumie nguvu na katika mazingira yepi. Siaoni mazingira yoyote ya mzee kama huyu kutumia nguvu dhidi yake, siaoni. Kwa hiyo mimi nataka nitoe maelekezo kwa RPC. Hili jambo lazima lichunguze kwa kina, ili siku ya pili mtakapokuja kufanya kazi za pengine kazi yenu ingekuwa nyepesi tu, mngekuja hapa mkaona mahusiano mazuri na watu, wangekuelezeni tu walifanya hivi ni fulani fulani fulani, wala msingekuwa na haja kupiga mabomu hapa mkatoa mtafaruku usio na sababu yote. Mna wajibu wa kujenga mahusiano mazuri na hawa raia.
Subscribe MCL Digital.